Bishop kwa ajili ya neno la ufunguzi jioni ya leo. Karibu sana katibu. Karibu.
Asante, makofi mengi, vigelegele vingi kwa ajili ya Bwana Yesu. Ni jioni ya pekee sana kwetu ambapo Mungu ametupendelea. Sasa tunakwenda kumwinua mtumishi wa Mungu, baba yetu, mwenyekiti wetu wa Goba Pastors Fellowship, askofu mkuu wa makanisa ya Hofan ulimwenguni na daktari ambaye si mwingine. Mimi mara nyingi nikisimama kama katibu wake kwa heshima huwa napenda aimbe na mimi nicheze. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo mzee, kwa heshima na makofi ya wananchi hawa, bila shaka wanatamani waanze kusikia kwanza voko fulani, alafu baada ya hapo tuletee ujumbe ambao umeukusudia kwa ajili ya jambo ambalo kwenda kuzaliwa kwa hii huduma ya maombezi. Basi ni heshima yangu na taadhima, ukiwa umesimama kwa miguu yako, unisaidie kumleta Dr. Askofu wetu, mwenyekiti wa Umoja, Charles Jangalason. Makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu geukia jirani, msalimie na umwambie hiki ni kitu chema kabisa. Hakika tuna furaha sana. Naomba tukae. Nilipoambiwa kwamba nitakuja kwa ajili ya ufunguzi na nikapewa na dakika zangu, kwa hivyo lazima niwe mwaminifu kwa muda ambao nilipewa. Moja ya sifa ya sisi wasomi ni kuzingatia muda. Lakini kuna kipindi ambacho nitakuja tarehe 10, hicho kitakuwa hakina muda uliopangwa, maana sasa nitaimba na kujisebula sebula sana. Nimeambiwa pia nitakuwa mhubiri ambaye nitafungua, nitaanza. Bwana Yesu apewe sifa. Ninayo furaha sana kuwepo siku ya leo hapa kuona kijana wangu wa kiroho akiwa anaendelea vizuri sana. Furaha yangu pia ni vile ambavyo leo makuhani wakubwa wakubwa wamekaa hapa kwenye madhabahu hii. Hii ni furaha ya ajabu sana. Nafurahi sana kumuona dokta mwenzangu. Najua unapofika mahali unakuta dokta mwenzako wa kusoma, sio wale wa kutunukiwa, unasikia kuendelea. Kwa hivyo nimefurahi kukuona Askofu Dr. Job, Mungu akubariki sana. Asanteni sana rafiki yangu Pandula na watumishi wote wa Mungu ambao mko hapa. Nimesimama hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Kwanza kuhusu bahasha hii, nilimsikia katibu wangu anasema ametoa 100,000, na mimi nikiwa mwenyekiti wake nikaona lazima nimzidi. Kwa hiyo mimi nitatoa 101,000. Nitairusha kwenye namba yenu ya lipa namba. Nafikiri nikiondoka hapa itabidi niichukue ili niweze kurusha pesa hiyo kwenye lipa namba ya kanisa. Amen. Kwa hivyo katibu, mimi nimekuzidi na yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu wetu. Basi kitabu cha Mathayo sura ya 10 na mstari wa 8. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Bwana Yesu Alipokuwa duniani alikuwa na uwezo na aliudhihirisha uwezo huo ambao ni uwezo usio wa kawaida, supernatural. Uwezo ambao sio wa kawaida, ni uwezo wa kutenda mambo ambayo ni maajabu kwetu wanadamu. Na kama vile kutembea juu ya maji ni jambo lisilo la kawaida. Lakini pia miujiza mingi aliyoifanya ikiwemo kufufua mfu ambaye amekwisha kuwemo kaburini siku tatu siku nne, hilo nalo sio jambo la kawaida, ni jambo ambalo linatushangaza wanadamu. Lakini pia hata kuutuliza upepo, dhoruba. Sisi wavuvi, mimi natoka Kigoma, tunaelewa vile ambavyo upepo wa ziwani, wa baharini unavyokuwa na nguvu ya kuweza kuharibu na kuua. Lakini yeye aliukemea tu upepo kwa sekunde tu na ukatulia. Ni mambo ambayo ni ya ajabu sana, ambayo Bwana Yesu aliyadhihirisha. Na pia Bwana Yesu alikabidhi nguvu hizo kwa wanadamu. Amen. Na sasa tunaona pia hapa kuna kitu kinaanza ambacho Bwana Yesu amekifunua kwa mtumishi wake na kukidhihirisha kwa mtumishi wake. Na uzuri ni kwamba nguvu ile ile aliyofanya nayo Yesu ndio ile ile, hakuchakachua. The way it is, alitransfer na akaiweka kwa watu wake. Amen. Na kwa hivyo nguvu ile ile sasa ndio hii inaenda kuanzishwa leo hapa kwa uongozi wa Mungu mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipoanza huduma yake alianza kwa kutangaza kilichomleta duniani. Alisema kwenye Luka ile sura ya 4 na mstari wa 18 kwamba kuja kwake amekuja kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Si ungesema amen kubwa hapo? Lakini pia akasema amekuja kuwafanya vipofu wapate kuona. Lakini pia kuna neno lingine la kuwaacha huru waliosetwa. Waliosetwa ni matasa, wanaonewa na majini, mapepo, madeni na vitu vikorokoro vya kila aina. Hao ni watu wamesetwa. Yesu ameleta nguvu hizo na yeye alizianzisha tu kama hivi inavyozinduliwa leo, alafu akaenda lakini akatuachia. Haleluya. Na kwa hivyo sasa ashukuriwe Mungu kwamba hata King'ong'o, Mungu ni yule yule anaikumbuka King'ong'o na analeta jambo hili liwepo hapa kupitia mtumishi wake aliyokuwa na sikio la kumsikia akisema kwamba anza kitu hiki. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Na ndio maana umetuona tumekuja hapa kabisa kusimama pamoja na wewe. Tunajua hiki ni Mungu kabisa ambaye ameanzisha. Yesu alijua ataishi muda mfupi katika mwili wakati wa huduma na ataondoka na ataenda, lakini akalipa gharama msalabani kwa ajili ya jambo hili, na sasa sisi tunaliendeleza kwa ajili ya utukufu wake. Amen. Sasa alisema kitu ambacho ndicho nataka tukiangalie leo kwa muda mfupi, ambao alisema mmepata bure, toeni bure. Amen. Sasa baraka za Mungu, yani wokovu, uponyaji, kufunguliwa, utajiri vinapatikana bure. Kama vilivyotolewa bure kwetu, ndivyo hivyo vinatakiwa vipatikane bure. Kwa hiyo sitegemei kuona biashara ya aina yoyote kufanyika kwa kutumia madhaifu na mateso ya watu. Yaani watu wakiwa wamesetwa, tuwafanyie biashara, tuwaletee maji kama hivi yalivyopangwa hapo. Mimi nilikuwa nasubiri tu katibu akifika hapa, alafu aseme jamani, maji ndio haya, tunataka tuanze kuyalipia. Nilikuwa nataka tu niondoke pole pole, hata hakuna kuaga, naondoka pole pole tu. Nasema kitu hiki si chetu. Amen. Lakini sasa tumepata bure, tunatoa bure. Hatuwezi kutumia mateso, magonjwa ya watu kwa kutengeneza vikorokoro vya upako na kuanza kuviuza eti hawa watu wakombolewe. Huo sio ukombozi, huo ni ushirikina Na huo ni ushetani, na naweza nikauita ni ushetani, sababu shetani kazi yake ni kuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu amekuja tuwe na uzima, na ndio huu unaenda kuanza kuonekana hapa Kimbongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hao wanaouza na kufanya biashara ambazo nguvu hizo labda walizipata mahali fulani, siwezi nikajua, maana haiwezekani nguvu tuliyopewa kwa Bwana tuifanyie biashara, haiwezekani. Hiyo nguvu wanaoifanyia biashara, kuuza maji, kuuza mafuta, maji ya Yordani, machumvi, ndala za upako, keki na vitu vingine, vikorokoro, hivyo vitu havikutoka kwa Mungu. Hivyo vitu kuna nguvu zao za ziada ambazo wamezichukua mahali fulani kwa kujitakia umaarufu. Huyu mtumishi wa Mungu hahitaji umaarufu. Mimi namjua huyu mtumishi wa Mungu tangu akiwa kijana, bado hajachumbia na kuoa. Unajua, ninamfahamu vizuri, ni mtumishi aliyeitwa kwa sababu aliacha mambo makubwa, aliacha elimu ya juu na akaitwa na akasikia sauti na akakubali kuanza huduma akiwa kijana kadogo tena. Tunakaangalia sema, Mungu wangu anaelekea wapi? Sasa angalieni mambo makubwa yanajidhihirisha ambayo Bwana anayafanya kupitia mtumishi wa Mungu. Amen. Kwa hivyo wale walioitwa hawafanyi biashara za kuuza maji, mafuta, mpaka nimesikia na chumvi za upako zimeanza kuandaliwa na vitambaa vya upako vimeanza kuandaliwa. Huu ni ushetani na upumbavu uliopitiliza. Tumepewa bure na tunatoa bure. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka ya kibiblia. Amen. Katika ibada hapakosi sadaka, hiyo ni jambo la kawaida. Sema amen. Mmoja ni wakati nahubiri huko Kahama, akaja mtu mmoja alikuwa na shida, anasema mimi nilienda kwa wale wanaoita watu kuwaombea, nilipofika pale nikaambiwa kizazi changu kimefungwa katikati ya ng'ombe wawili, na kwa hivyo lazima nitoe sadaka ya kufunguliwa. Hizo lugha za sadaka ya kufunguliwa hizo ndio lugha za utapeli zenyewe hizo. Hatuwezi hata leo katibu angesema kwamba hii sadaka ni ya kufunguliwa, ningemwambia mimi nilishafunguliwa, niko huru. Lakini kwa sababu amesema ni sadaka ya kusimama na maono haya, maana kila mwanzo unahitaji support. Amen. Sasa akasema kizazi chake kimefungwa katikati ya ng'ombe wawili, ameambiwa atoe 200,000 za sadaka ya kufunguliwa, lakini pia atoe 20,000 anunue mafuta ya upako. Nikamwambia nini kiliendelea? Akasema, mtumishi wa Mungu, sina hiyo hela, ila nina matatizo tu, kwa hiyo nimeamua kukaa nyumbani. Nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uwe huru. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uponyaji usigeuzwe kuwa money making business. Huduma hii ya maombi na maombezi ni huduma ya kimungu kabisa. Tumeiona katika Biblia mama, jambo lolote ambalo halisapotiwi na Biblia hatuwezi kulikubali lifanyike. Na mimi sasa hivi ni mhubiri wa uamsho wa Kipentekoste. Huo ndio hiyo, na mimi sasa ndio ambacho Mungu amenipa uamsho wa nani hiyo imani, uamsho wa Kipentekoste. Amen. Kwa hivyo hatuwezi kukubali uponyaji ugeuke kuwa money making business. Watu wote ambao wana matatizo, Bwana ametuletea neema. Uponyaji huu utakuwa ni bure, na mtaona vile Mungu anafanyaga mambo yake bure, bila kuanza kupanga na kuchaji na kuwepo mtu ambaye ni keshia ameandaliwa kupokea hela kwa ajili ya watu wanaoombewa wapone. Ina maana bila hela hauponi. Wacha nikwambie, mkono wa Mungu hauhitaji sapoti ya aina yoyote ile. Sema amen. Basi kwa kusema hayo, mimi nimemaliza, na niseme sasa ya kwamba jambo hili la Bwana, amen, jambo hili jema la Bwana La maombi na maombezi kwa ajili ya wenye shida na matatizo mbalimbali leo limefunguliwa rasmi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mtumishi wa Mungu naomba uje, na askofu naomba uje, watumishi wa Mungu naomba mje tuweze kushikana naye mikono na tuombe, alafu huduma iweze kuanzia hapo. Haleluya. Tumshike mikono tafadhali na tuweze kutamka neema. Bwana Yesu, wewe ni mwingi wa rehema, wewe ni Mungu wa rehema. Bila huruma sio wewe. Kama hakuna compassion, it is not you. Wewe ni Mungu wa huruma. Uliwaonea watu huruma, akasema ulipowaona wanatangatanga, wanahangaika, na ukaona ni kama vile wasio na mchungaji kondoo, ukawaonea huruma. Mungu wetu, umewaona watu wa Dar es Salaam wanavyoteswa na kuonewa na kunyanyaswa na mitume na manabii wa uongo ambao wanatumia maisha ya watu kama biashara, na umetuletea mtu ambaye ataifanya kazi hiyo kwa mwongozo wako na kwa neema na upako wako mwenyewe. Baba, mhifadhi mtumishi wako, ukamtumie kwa viwango vyote sawa sawa na vile ulivyokusudia, katika jina la Yesu, amen. Ubarikiwe sana.
Amen. Remain standing and clap your hands to Jesus.
Naweza mkabaki mkisimama kumpigia Bwana Yesu makofi.
Stand and clap.
Tunaweza tukasimama kumpigia Bwana Yesu makofi.
Amen. Clap.
Amen.
Good offering to Jesus.
Piga makofi yako kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you shout hallelujah?
Unaweza ukapiga kelele haleluya.
I love you. You can sit. Thank you so much.
Sasa unaweza ukaketi. Asante sana.
Amen.
Amen.
I would like to take this opportunity
Ningependa kuchukua nafasi hii kuwashukuruni nyote kwa kuja mahali hapa.
to thank all of you to come here. Hallelujah.
Haleluya.
This is just the beginning.
Huu ni mwanzo tu.
I would like to give thanks to all the pastors,
Ningependa kutoa shukrani zangu kwa wachungaji wote,
but I want to acknowledge my wife.
lakini pia ningependa kumshukuru mke wangu.
Can you stand up?
Tafadhali simama.
Dr. Neema.
Daktari Neema, pungie mikono.
Hallelujah.
Haleluya.
The mother of the house.
Mama wa nyumba.
Amen. Greet your neighbor, tell her I love you.
Amen.
Tell your neighbor.
Salimia jirani yako, mwambie nakupenda.
Amen. Thank you so much, Bishop Dr. Jangalason.
Asante sana Askofu Daktari Jangalason.
I remember the first time we came in Dar es Salaam
Nakumbuka mara ya kwanza kufika Dar es Salaam kuanza huduma.
to start a ministry. And my bishop,
Askofu wangu Askofu Eric Jason Mukwenda
Bishop Jason Mkwenda, he asked him to come on his behalf.
alimuomba yeye aje kwa niaba yake.
So he's the one who started that service.
Kwa hiyo yeye ndiye ambaye alianza huduma hii, ibada hiyo.
And again today, I don't know if is it by coincidence or is it a divine appointment.
Na leo tena sijui kama ni kwa bahati mbaya au ni mipango ya kimungu,
But I know it's God